Wakati mgumu unaopata sana, nasemwa mengi, natukanwa, lakini nimeshazoea, siwezi kujibadilisha kwa sababu after all ni jambo ambalo Mungu mwenyewe aliyenizaa ndiye anayetambua, aliyeniumba kunitoa huko mbinguni kuleta hapa duniani ni Mungu mwenyewe. Maneno ambayo yananisema ambayo yananichukiza mimi na yanayonikwaza kwanza, ninapopita naitwa shoga. Hilo ni jambo la kwanza ambalo mimi linanikera afu linaniuma.
Kweli.
Kwa sababu kulingana na changamoto labda mwendo wangu hivyo ninavyotembea kama wa kike, naongea kama wa kike, yani pigo zangu nyingi tu kama mwanamke hivyo. Watu wanakaa wananiantiafia sana, afu mimi kwangu kwenye moyo wangu sipendi, naumia sana. Changamoto inayonisumbua kwenye mwili wangu ni moja. Mimi ni mtu ambaye niliwahi kupambana na jini la kike. Na hilo jini la kike linanisumbua mpaka leo.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Alright, bwana mtazamaji wa Moz Public TV, sijui hali gani ila mimi niko poa kabisa. Na leo tena niko mbele za kamera kwa ajili ya kukuletea update ambazo zinaendelea kujiri hapa kambini Nyarugusu. Mimi ni Hadani, nyuma kamera ni Boaz. Kama ulikuwa bado hujasubscribe Moz Public TV, basi nenda kule mjini YouTube ukasubscribe channel yetu ili usiwe unakosa update zote zile za Moz Public TV. Bwana, pembeni yangu na mtu ambaye tunakwenda kupiga naye story, ambaye si mwingine, siwezi nikamtambulisha, atajitambulisha mwenyewe. Bwana, vipi?
Poa, kwema.
Kwema kama kawa.
Kawaida.
Wanaokutazama wanataka kujua kwa majina.
Wananitazama wanataka wajue kwa majina, naitwa Muna.
Muna. Bwana, leo niko na Muna ambaye tutapiga naye mastori kabisa ili uweze kufahamu mengi kumuhusu. Kama alivyosema anaitwa Muna. Oh, bro, huku maeneo ya Katro ndo nyumbani?
Yeah.
Okay, alright. Ebo, kwanza moja, kuna swala ambalo natamani nijue. Oh, una mke?
Mke sina.
Watoto je?
Watoto ninao pia.
Watoto wangapi?
Watoto ninao wanne.
Oh, watoto wanne. Na wadogo pia, familia, mama, baba wanaishi hapa hapa?
Baba na mama hawaishi hapo hapo Kigoma. Na wanangu hapo Kigoma. Hapa na wadogo zangu tu.
Okay. Wewe ni mtoto ngapi kwenye familia?
Mimi ni wa pili.
Mtoto wa pili kwenye familia. Okay, nimeona hii t-shirt ambayo umevalia imeandikwa FMCT kwamba ikiwa na maana ni Methodist Church. Lakini ukizunguka kwa nyuma imeandikwa Umoja Kwaya. Umewahi kuimba kwaya?
Yeah, mimi ni mwimbaji.
Mpaka sasa hivi?
Hadi sasa hivi naimba kwaya.
Okay. E bwana, niko na Muna ambaye kidogo naenda kukujuza yale ambayo ulikuwa hujui na unatamani kuyajua kutoka kwake. Kama ulivyosikia hapo anavyodadavua kwamba ana familia na watoto wanne, kwa sababu na pia familia yake inaishi nje ya kambi, kwamba wote wapo Kigoma. Muna, mi nataka nijue swala moja. Unajisikiaje style ya maisha yako na familia inayokuzunguka? Huwa haikupi wakati mgumu kwa namna fulani?
Huo wakati mgumu unaopata sana. Nasemwa mengi, natukanwa, lakini nimeshazoea, siwezi kujibadilisha kwa sababu after all ni jambo ambalo Mungu mwenyewe aliyenizaa ndiye anayetambua, aliyeniumba kunitoa huko mbinguni kuleta hapa duniani ni Mungu mwenyewe.
Oho, kwamba ni Mungu ndo amefanya, ametambua kwamba utakuwa kama hivyo ulivyo leo. Lakini pia maswala kabisa ya kuanza kutaka kuishi style kama na wewe, ulianza kuyagundua ilikuwa ni mwaka gani?
Miaka mingi toka nimeweza kuzaliwa. Nazaliwa tu, nikazaliwa hivi hivi nikajikuta niko hivi hivi.
Kwa ni kwamba tangu udogo unaishi maisha hayo hayo.
Yeah.
Toka utoto nipo hivi hivi.
Aisee, mimi nikafikiri kwamba ni swala la maamuzi, kwa sababu mtu anapokuwa kwenye utu uzima anakuwa na yale maamuzi ambayo anaamua mimi natakiwa niishi kwa staili hii.
Yeah, ni maamuzi kwa sababu kwanza staili ambayo nimejiamulia urembo kusukwa hivyo ni kitu ambacho napenda. Yeah, ni kitu ninachokipenda sana.
Na umezungumzia pia swala la kusemwa na kutukanwa kwenye jamii. Ni kama maneno gani ambao unakuwa unatukanwa au kusemwa ambao wewe anakuwa anakukera zaidi?
Maneno ambayo yananisema ambayo yananichukiza mimi na yanayonikwaza kwanza, ninapopita naitwa shoga. Hilo ni jambo la kwanza ambalo mimi linanikera afu linaniuma.
Kweli
Kwa sababu kulingana na changamoto labda mwendo wangu hivyo ninavyotembea kama wa kike, naongea kama wa kike, yani pigo zangu nyingi tu kama mwanamke hivyo. Watu wanakaa wananiinterfere sana, afu mimi kwangu kwenye moyo wangu sipendi, naumia sana.
ni kwamba wao wanakuwa wanaleta story ambazo hazipo real kabisa, ni tofauti, kwamba wao wanalifikiria tofauti na jinsi swala lilivyo.
Yeah, yaani wananiwazia hivyo lakini mimi kwenye akili yangu haipo hivyo.
Okay. Kwa swala la kuitwa shoga kwako imekuwa ni kipengele kikubwa, wakati umeamua wewe maisha yako wewe, kwa nini wawe watese, au sio?
Yeah, sasa wewe utafanyaje? Ni undani wa mwili wangu.
Okay. Na lakini pia nguo za kike unavaa?
Ah, hapana.
Hujawahi kuvaa nguo za kike?
No, sijawahi kufikiria kufanya hivyo. Yaani sijui. Yaani hata kwenye ndoto yangu haipo hiyo kitu.
Yaani hujawahi kuota hata kuvaa nguo za kike. Anyway, kwamba umeniambia hii style ya maisha ni kwamba ilianza tangu vile ulipozaliwa ukiwa mdogo. Wazazi wanakuwa wanasema maneno gani wakiona mtoto wao upo kwenye hiyo style ya maisha?
Kwanza kunaga mzazi wa mtu ambaye anapendaga mtoto wake kuharibikiwa. Amemzaa mtoto wake aje amuharibikie chini duniani hapa. Huyo mzazi hakuna, ni uongo.
Kwa wao ni kwamba wanahesabu kwamba wewe vile umepotea kwenye reli.
Yeah. Na hata pia wazazi wanaandafia kwa sababu maneno ya watu, si wanaambiwa akipita huko mtoto wenu 1 2 3 sijui hivi na hivi, na wenyewe wanapata kuchukia, wanachukia, wanaumia. Sasa wanashindwa kujua wanavyoumia wenyewe ndivyo ninavyoumia mimi. Sasa mimi ndo naumia vibaya kabisa kwa sababu mimi ni baba wa familia na watoto wanne, wa kike watatu, wa kiume mmoja.
Naomba kwanza uwape neno moja watu ambao wanakutathmini vile ambavyo wewe wao upo na ambao wanaeneza hayo maneno kusema kwamba sijui mshikaji ni bendera ya, wanasemaje, hiyo bendera ya upinde wa mvua.
Mimi kwa kwanza sipo. Na nataka kuambia kabisa au wanaonikalia vikao na kulizungumzia mabaya. Mimi kwanza sio shoga, watambue hilo. Changamoto inayonisumbua kwenye mwili wangu ni moja. Mimi ni mtu ambaye niliwahi kupambana na jini la kike. Na hilo jini la kike linanisumbua mpaka leo. Na nipo nalo mpaka leo. Na kuwa kwangu vizuri mimi ili niongoke niwe safi nirudi katika uhalisia wangu niliokuwa. Nijiunge na kanisa na dini la Kiislamu. Sasa mimi na Uislamu no there are so quite now.
Pole sana kwanza kwa kusumbuliwa na matatizo ya kukutwa na jini.
Asante.
Oh, sasa huwa inatokea labda kwa namna fulani au namna nyingine ukatamani kushiriki na mwanaume.
Sijawahi.
Okay. Na kama nafikiri tatizo umelitaja hapo, lakini pia tatizo umetaja suluhu yake kwamba suluhu ni kujiunga kwenye dini ya Kiislamu. Kwa nini usiamue tu maamuzi magumu ya kuingia kwenye dini ya Kiislamu na ukaepukana na swala ile ambalo linakufanya watu wanakuandafia, wanakusema vibaya, wanakutolea maneno makali, kitu kama hicho?
Nafikiria kwenda kujiunga kwenye hilo dini la Kiislamu, lakini kwenye akili yangu ni kitu ambacho hakipo kwa sababu sijapewa kipaji cha kuimba cha kuingia kule. Mimi kipaji changu cha kuimba kwaya.
Okay. Lakini pia twende mbele, turudi nyuma. Unadhani kabisa swala la kuingia kwenye dini ya Kiislamu itamaliza ili tatizo 100%?
Yeah, itamaliza.
Okay. E bwana, ni ndugu yetu, na kama unavyomsikia hapo anaendelea Kusema yale ambayo yaliyomsibu mpaka afikie hapo alipofikia. Ni kwamba ni maamuzi, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kuna swala ambalo lilitokea, sio kwamba alikurupuka tu akataka maisha haya. Mwenyewe anakuwa anajisikia vibaya vile ambavyo watu mnavyokuwa mnamsema kwamba sijui ni bendera ya upinde wa mvua. Mshikaji amekanusha kabisa kwamba sio hivyo, lakini pia ni baba wa familia, ana watoto wanne kama alivyotaja. Naweza nikapata majina ya watoto wako?
Yeah.
Oh. Wa kwanza?
Amani, Bahati, Tiba na Azimio, mamangu mzazi.
Okay. Sasa mi nataka nijue kitu kimoja hapa kwenye swala la jina. Ha? Hili ndo kabisa tulianza mwanzo kabisa. Unajiita Muna. Na kwa nini ujiite Muna? Wakati mi nikikumbuka kabisa, sijawahi kusikia mwanaume anaitwa Muna. Hii ilikuwaje? Au ndo sijui nisemeje?
Hapo pa kujiita hilo jina la Muna ni changamoto na ni masharti yangu ambayo niliopewa nao wao. Maana huwa wananifuata wanatamani kuniua sijui nini na nini. Wanataka waniharibu mimi, wanitengeneze niwe kama mwanamke, lakini mimi ndio sipendi. Lakini nilipoambiwa ukikataa tu basi, kama umekatana na vyote, kubaliana tu kubandika hilo jina letu. Na mimi nikaona si vyema nianze kujiita Muna ili nitakapojiita Muna wale watu wazima wale wenye akili zao watakapotambua kuwa wanajiita Muna, kwa sababu Muna ni Maimuna.
Okay.
Yeah, ndo kirefu chake hicho.
Oh.
Ndo kirefu cha Muna. Yaani ukisikia Muna, Muna ni Maimuna.
Maimuna.
Sasa naitoa ile mai na nabandika pale Muna.
Okay.
Wale watakaojua mimi na watakaosikia huyu anajiita Muna, Muna wataanza kuuliza Muna kirefu chake kifupi chake Maimuna. Watagundua kuwa ndani ya mwili wangu kuna kitu gani.
Oh, kwa specifically wao walikupa sharti lakini wewe ukaamua kulitumia kama kuelewesha watu kile ambacho kinakusibu. Ah, I say. Bwana we, leo ni makubwa I say. Mshikaji, nafikiri umepata hapo maana halisi ya jina Muna, ambalo nyuma yake kuna ujumbe. Sio kwamba ni jina, lakini pia nyuma yake kuna ujumbe mkubwa. Yeah. Na vipi kwenye maisha ya society, kwenye vitambulisho labda unatambulika kama mwanaume au?
Natambulika kama mwanaume kwa sababu
Yeah.
kwenye kitambulisho changu cha mpiga vitambulisho vyangu vyote naitwa jina la Elisha Kalam Edmond.
Yeah. Elisha Kalamu Edmond. La mtumishi kabisa hilo.
Mtumishi tena nabii huyo kabisa.
Eh?
Elisha ni nabii huyo mkubwa sana.
Vipi utumishi tulipitia pitia au
Utumishi mimi? Wapi bado.
haukupitia? Kwenye kwaya tu ndo ulikuwepo?
Bado. Kwenye kwaya tu ndo nilijiunga hivi.
Oh. Na maisha ya kwayani haikupi, yani huwa hauna pia changamoto za kuishi na wale unaoimba nao?
Kuna baadhi wanapata changamoto, lakini mimi nishazoea hizo changamoto zao. Hata nisema mchana usiku watalala na kwenye kwaya naimba vizuri tu na kuperform na kugongea na gongea.
Na viongozi wa dini je?
Viongozi wa dini wenyewe sasa wamekuwa wa mchongo tu.
I say. Kwa hakuna ambao labda washawahi kukuweka karibu kwa ajili la swala labda la uponyaji?
Maombi nimeshaombewa sana. Waganga wa vienyeji nimesepa sana. Sijui nini nimekwenda huku na huku. Hadi Mwamposa mimi tayari nilishaonana naye live.
Kweli?
Yeah, Mwamposa, Dar es Salaam, Zumaridi, Mwanza, hadi kwa Jodaivi Arusha.
Inaonekana masuala yamekufanya utembee na ukutane na watu wengi zaidi.
Yeah, hivyo tu.
Na ikitokea mtu labda anataka mtu ametokea kwa mfano sasa hivi anataka, anakuambia bwana, mimi ni 1 2 3, nataka hicho ambacho kinakusumbua mimi naweza nikakimaliza. Wewe upo tayari kukubaliana naye au unaweza kukubali kwa gharama gani?
Naweza kukubaliana kwa, yani naweza nikakubaliana naye kwa yeye mwenyewe akisema nihudumia, nipandisha, nishushe, lakini si kwa mimi. Hapana, nimechoka.
Binafsi umejikatia tamaa kwamba umeshachagua hii iwe style ya maisha yako.
Yeah, siwezi kujilazimisha kwa sababu kukibandua Nimeshaliwa hela nyingi, nimeshatapeliwa vingi sana, nimeshaharibu mengi na niliugua ugonjwa mkubwa sana hapo nyuma. Mwezi wa 9 ule nimeumwa sana. Mpaka nusu nikasema nakufa, na ndipo nilipokata tamaa kabisa.
Oh, kana kwamba ufuatiliaji wa hilo swala umekufanya pia kaja matatizo mengine.
Yeah.
Ah, pole sana. Niruhusu nikuite Elisha.
Ruksa. Jisikie. Hata kuleta nabii fresh, jina zuri hilo.
Jina zuri lakini ndo tayari umelipinga.
Sijalipinga. Sijalipinga, yeah. Sijalipinga.
Okay. Oh, Bwana Elisha. Oh, kwa sasa hivi unaweza kuwa na umri wa miaka mingapi?
Kwa umri mimi ni mtu mzima sasa hivi.
Ni mtu mzima, okay.
Yeah. Nimezaliwa mwaka 1992 tarehe 6 mwezi wa 10. Ni kibagani hapo wewe msomi unatambua 1992 kwa sasa ni miaka mingapi?
Ya, anatambua kabisa ni miaka mingapi ambao sio chini ya 30. Nawaambia tu nyie ambao hamwezi kupiga mahesabu, ni miaka ambayo sio chini ya 31. Ya. Ukiwa ni mzuri kukalculate utapata idadi rasmi, lakini ni miaka ambayo sio chini na 31. Sawa, mtumishi.
Hapo kuleta mtumishi sasa unaniharibishia brand. Kuleta mtumishi unaniharibishia brand zako. Maana japokuwa jina la kiutumishi lakini unaniharibishia brand.
Basi itaonekana nao umependelea kabisa kuitwa Muna.
Asio eti napendelea kuitwa Muna. Ukileta mtumishi si ndio kama hivyo nataka sasa mitandao ichafuke huko nianze kuandafiwa vizuri vizuri. Ukiangalia kichwani huko kuna 1 2 3, ukiangalia wapi? Kwenye utumishi wapi sipo.
Utumishi, lakini mimi nachoamini kwamba Mungu haangalii appearance ya nje, anaangalia ndani.
Yeah, hivyo tu tuseme tukubali tupeleke yote amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Tuseme jina la Bwana libarikiwe, tuseme wote amina.
Kabisa kabisa. Bwana, mimi nimefurahisha kwanza kukutana na wewe, lakini pia kupata uwazi wa ile story ambayo labda wengi walikuwa hawaijui, ambao umefunguka kwenye mic za Moz Public TV pamoja na kamera zake. Lakini pia tugusie swala moja. Kipindi kuna maneno nimeyasikia ukiongea kwamba unakuwa unafanya na vikundi vya wamama.
Kwa vikundi vya mama penyewe sio shida zangu hizo.
Kweli?
Yeah, yani kwenye vikundi sio shida zangu, ni mama shughuli.
Mama shughuli.
Yeah, mama shughuli. KA Mama Fatuma.
I say. Kwa hiyo ndo AKA yako umepewa hiyo Mama Fatuma.
Mama Fatuma hamna? Si hata Mama Fatuma naye ni mwanaume na yeye anajiita Mama Fatuma yuko Dar es Salaam.
Okay, anyway, kwenye hivyo vikundi wao wanakuchukuliaje, mwanamke, mwanaume au labda shoga?
Kwenye hivyo vikundi, yeah, umeuliza swali nzuri.
Yeah.
Kwenye hivyo vikundi wananichukulia wa kiume japo confidence yangu mimi ni ya kike.
Kwa hakuna namna wao wanakuwa wanaishi kama kukuogopa vile, unaweza ukafanyia labda vitendo ambavyo wao hawajataka.
Hawajawahi kuniandafia kuniokopa. Hapana.
Lakini ishatokea kwa namna moja au namna nyingine ukatoka na ukawa na mahusiano na mmoja wao kwenye vikundi.
Yupo mmoja mdada na ndiye nilizaa naye mtoto wa kike.
Okay. Oh, he bwana. Raha jamani. Raha kabisa.
Kutukanwa tena.
Aliyekutukana baadaye utamtukana. Umemjua.
Nimemtambua, nimemjua, si muongo naye.
Naye muongo.
Naye ni muongo.
I say, mimi nafikiri tumebahatika kupiga story, lakini pia kufahamisha watu mambo mengi kuhusiana na mambo alivyokuwa, chanzo la tatizo, lakini pia suluhu, lakini pia jinsi gani unaishi mtaani. Naomba kabla tujamaliza uwape neno moja watazamaji wa TV yetu, lakini pia watu wote wanaokuangalia ulimwenguni.
Mimi napenda kuwaambia tu watu waache kuniita shoga. Na ipo siku moja Mungu atakaponisaidia, nitakapopataga tu Maisha yangu mazuri mazuri, nitajitengeneza, nitakuwa vizuri na nitarudi kwenye uhalisia wangu. Na nitakaa na mwanamke mwingine, nitaoa ndoa mchana kweupe ili watu ndo watasikia aibu vizuri.
Okay. Nilikuwa nimesahau swala moja. Ni kama kiasi gani ambacho amekupoteza katika swala la kutafuta matibabu ya tatizo hilo?
Nimeharibu pesa nyingi sana.
Inaweza kafika idadi gani?
Pesa, yani siwezi kukumbuka kwa sababu ni wengi sana waganga nimeshatembea masumba ya wanga huko nimekwenda, utajikuta kuna mganga anakuambia leta 300,000, leta 200,000, mpaka vitu vya ndani vyote niliuza.
Kwa haraka haraka inaweza kafika milioni 10.
Sijui. Japo na familia ilinisaidia sana.
Bwana, hapo ndo tunakwenda kuweka nukta. Nilikuwa na Muna Elisha almaarufu kama Muna. Mimi namjua hivyo na natamani niendelee kumwita Elisha. Mimi ni Adani ambaye nimeshika mic za Moz Public TV, nyuma ya kamera ni Boaz. Hii ni Moz Public TV. Ciao.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.